Kusudi ya kusema nasi, nami ni mtumwa tu, naomba sasa unitumie kwa uweza na kwa nguvu, watu wako wakaponywe na kubarikiwa, na siku ya leo iwe siku ya kuhama kwenye vifungo na kwenda kwenye uzima uliotawaliwa na neema yako. Baba, jitukuze, maana watu hawa ni mali yako, nami ni mtumwa tu. Katika jina la Yesu nikifunga roho zote za kukataliwa, roho zote za kutokuamini neno, nazifunga kwa jina la Yesu. Nafungulia uzima na baraka kwa watu wako katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Mpe Yesu makofi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Mchungaji Ernest Emil Mabwai. Miaka kadhaa imepita niliwahi kuja hapa nikafanya semina, na tena mchungaji wenu ni rafiki yangu, amenialika nije tena kufanya semina mahali hapa. Niseme tu ya kwamba pokeeni salamu kutoka kwa mke wangu. Kwa kweli mna mchungaji mzuri na mama mchungaji. Naomba washirika mpendeni, muombeeni mchungaji wenu. Hili ni wiki la Pentekoste. Tunaanza kuanzia leo mpaka Jumapili. Naomba niwaambieni ya kwamba kuna wengi mnakwenda kufunguliwa, vifungo havitabaki. Yaani hata ungekuwa umekata tamaa unakwenda kuinuka. Hata ukiwa umekufa unakwenda kufufuka. Sema amina kwa jina la Yesu. Ndiyo. Na tilipu hii nimekuja kivingine, sio kama tilipu niliyokuja. Sema amina kwa jina la Yesu. Naomba nikupe kitu kinachoitwa kipashio kabla hatujaenda kwenye neno la Mungu. Tena inawezekana kila siku ninakuwa na kipashio kipya. Naomba uandike mambo saba yanayoweza kusaidia kwenye maisha yako. Mambo saba ya kusimamia katika maisha yako ili maisha yako yatawaliwa na ushindi. Unalazimika kusimama na mambo saba. Mwanadamu unalazimika kuwa na Mungu katika maisha yako, kwa sababu Mungu ni kila kitu. Hilo ndio jambo la kwanza. Hakikisha una Mungu wa kweli kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Jambo la pili ambalo unalazimika liwepo kwenye maisha yako, unapoishi tumia akili. Tumia akili. Akili hutuwezesha kufanya vitu vingi vizuri au kwa ubora. Jambo lingine la tatu, kipashio, nguvu au juhudi. Kila kitu fanya kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Nyosha mkono wa kulia, kunja ngumi, sema kwa nguvu. Hautabaki kama ulivyo, kuna kitu kitaongezeka kwenye maisha yako. Jambo lingine la nne, tumia elimu. Elimu tusaidia tufanye vitu vingi kwa ubora. Elimu ni ya msingi sana. Kitabu cha Methali 4:13, Biblia inasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Ukristo unategemezwa na elimu, maisha yanategemezwa na elimu. Ili uwe na viwango vikubwa vya kufanikiwa, ruhusu elimu itawale maisha yako, utafanikiwa sana. Jambo la tano, kipashio. Jambo la tano, ili ufanikiwe kwenye maisha yako, mwanaume mwanamke, unalazimika kuwa na ushirikiano na watu wengine. Kushirikiana, kushirikiana, kushirikiana kusababisha tupate taarifa nyingi kwa ubora. Tunaposhirikiana na watu wengine tunapata taarifa nyingi kwa haraka. Tunaposhirikiana na watu wengine unapata taarifa nyingi kwa haraka. Methali 18:1, ajitengaye na wenzake hutafuta mataka yake. Sasa ni mbaya sana unaposhirikiana na watu wengine unapata taarifa nyingi kwa haraka. Hebu sema taarifa nyingi kwa haraka. Ndio, ni jambo la kusimama nalo hilo. Jambo la sita, fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Bidii hutusaidia kutusukuma kufikia malengo tunayoyataka. Bidii. Kanisa, piga kelele, sema bidii.
Kujisimamia katika maisha yako. Ishi kwa kujisimamia mwenyewe katika maisha yako. Usionyeshe kusimamiwa na mtu mwingine ndipo ufanikiwe, na usitoe nafasi watu wakagundua ya kwamba bila wao wewe huishi. Ni mbaya sana, unauza utu wako, unafanana na Esau. Usiuze utu wako ya kwamba bila yeye wewe huwezi kuishi. Hapana, yaani bila mtu wewe unaweza ukaishi maadamu una Mungu kwenye maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda somo ambalo utafundishwa siku 8. Ni somo hilo hilo, haitabadilika. Andika kichwa cha ujumbe kinachosema kanisa imepewa mamlaka kwa ulimwengu. Kanisa lina mamlaka ya kimungu kwa ulimwengu. Kanisa lina mamlaka ya kimungu kwa ulimwengu. Injili ya Mathayo 16:18 na Injili ya Mathayo 28:18 hadi 20. Injili ya Mathayo sura ya 16. Yesu anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mwaka ule niliokuja, kwa kweli kwanza nimesahau kitu cha maana sana. Washirika, unajua nilipofika hapa nilishangaa, mumejenga kanisa zuri sana. Naomba mjipongeze. Nasema jipongezeni, mmejenga kanisa zuri sana. Na mimi nilichangia kipindi kile mzee wa kanisa, niliahidi 200,000, nikatoa 20 siku ile ile, ikabaki 180,000. Nilimaliza sidaini. 200,000 niliahidi hapa sidaini. Lakini kwa kweli mmejenga kanisa zuri. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni awapake mafuta. Mungu akutane na mahitaji yenu. Mungu awainue katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Sema amina. Niwaambieni kitu. Nasema niwaambieni kitu. Yaani hata ungekuwa madaktari wanasema hutapona, wiki hii utapona. Hata ukiwa na vidonda vya tumbo vinakauka. Tena nataka nikwambie hivi, hakuna cha maepo ya upako wala vitambaa. Hapa ni jina la Yesu peke yake litawatosha kuwainua katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, mnanielewa? Injili ya Mathayo, kitabu hiki mwandishi ni Mathayo mwenyewe. Ameandika kati ya mwaka wa 70 BK baada ya Kristo. Mathayo anaandika kitabu hiki, na aliandika akiwa na kusudi la kipekee la kumdhihirisha Yesu Kristo ya kwamba Yesu ni Masihi aliyekuja kutimiza unabii wa Agano la Kale. Na Yesu hafanani na mitume na manabii. Yesu hafanani na Ibrahimu. Yesu hafanani na Musa, kwa sababu hao nao wataja majina ya hao watu hawana mamlaka ya kusamehe dhambi, lakini jina la Yesu Kristo lina mamlaka ya kusamehe dhambi na kubadilisha maisha ya mtu. Alafu namba mbili, Yesu ni roho iliyovaa mwili, lakini Musa alikuwa ni mwanadamu. Ibrahimu ni baba wa imani, lakini alikuwa ni mwanadamu. Lakini Yesu ni Mungu kamili mwenye mamlaka ya kubadilisha maisha ya watu. Mchana wa leo na siku ya leo utamuona katika jina la Yesu aliye hai. Yesu Kristo. Na Mathayo ndiyo kitabu pekee kinachomtambulisha Yesu na utendaji wake. Na jina Yesu Kiyunani maana yake Mwokozi. Mtu anaposema Yesu maana yake Mwokozi, ndio tafsiri ya jina lake. Kwa nini alipewa Yesu? Alipewa kutokana na kazi yake. Kazi yake ni kuokoa. Sema amina kwa jina la Yesu.
Nakazana kuomba. Utakuwa unaimbisha mpaka pepo zinatoka.
Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Na waimbishaji mnatakiwa, tunaposema miaka 13 ya moto wa uamsho, mnatakiwa muwe na muda mkubwa sana kumtafuta Mungu. Muda wa kushika maiki uwe mdogo, lakini muda wa kukamata maombi katika ulimwengu wa kiroho uwe mkubwa katika jina la Yesu aliye hai.
Sema amina kwa jina la Yesu. Injili ya Mathayo 16:18. Yesu anasema.
Anajenga kanisa wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa nini unachezewa na wachawi? Kwa nini unatetemeka ukisikia paka wanalia? Kwa nini watu mitaani wanakutisha? Kabibi kachafu kabisa kakuoga kajui, kanakwambia na mtoto takumaliza. Jamani unisamehe. Yaani hutaki kufanya hivyo, una kitu cha ziada ndani. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Wewe una kitu cha ziada. Wanaonielewa naposema punga mkono kwa Bwana Yesu namna hii.
Mama mchungaji, mimi sitafundisha leo, mimi ngoja nihubiri. Nitafundisha kesho, naanza kufundisha. Leo mimi nataka nihubiri.
Semeni amina kwa jina la Yesu. Nasema sema amina kwa jina la Yesu. Inua mkono wako sema, ee Yesu, nataka kitu kipya leo. Nataka kukutumikia sasa. Naomba Roho wako asimame na mimi kwenye maisha yangu, abadilishe kabisa kila kilichokufa kikafufuliwe. Sema, ee Baba, katika jina la Yesu nipake mafuta, niko tayari kutangaza neno lako, kutangaza injili. Sema, ee Baba, achilia uweza na mamlaka. Kanisa zima piga makofi, mshangilie Yesu aliye hai. Somo letu linasema kanisa lina mamlaka ya kimungu
kwa ulimwengu.
Biblia inathibitisha ya kwamba Yesu anaitwa Mwokozi kwa sababu ndiyo tafsiri ya jina Yesu.
Siku moja nilikuwa nahubiri mahali, nakumbuka si hapa, nikasema ukiwa unataka kununua samaki, sasa anayeuza samaki ameshapita, yuko mbali kule, mtaa mwingine anasogea kule mbele, nyumba ya tatu au ya nne,
Na wewe unataka samaki, upate samaki, utafanyaje ili akuletee samaki?
Unabidi muite. Unamuiteje? Sasa yeye ni samaki yule. Tena na wengine bila hata kificho anatoa sauti kabisa, we samaki! Mpaka muuzaji anageuka namna hii, njoo hapa. Na hajakosea kwa sababu yeye halijui jina lingine zaidi ya kujua kile anachokiuza,
na kwa sababu anataka kile anachokiuza ataitwa samaki tu. Hata akiwa anaitwa John hataitwa, hata akiwa anaitwa Mariamu hataitwa, ataitwa kutokana na kazi anayoifanya. Na Yesu aliitwa Yesu kwa sababu ya kazi yake. Kazi ya Yesu, kazi yake ni kuokoa.
Kama unanielewa? Hiyo ni Mathayo 1:21. Yesu, Mathayo 1:21, uthibitisho. Mathayo 1:21 ni Mwokozi. Yesu ni Mwokozi.
Unapitia kwenye mapambano, vipo vitu vingi vinakusumbua. Naomba nikwambie, Yesu ni Mwokozi. Unatembea unaiona kama njia haipatikani, nakwambia Yesu ni Mwokozi. Unaona watu wanakusonga mpaka unafika hatua unatetemeshwa, nataka nikutangazie Yesu ni Mwokozi. Watu wanapambana na wewe, wanasema watakukanyaga hautaonekana, nataka nikwambie Yesu ni Mwokozi. Wanapambana waharibu ndoa yako, hawatafanikiwa. Yesu ni Mwokozi. Wanasema ya kwamba hautapona, nakwambia utapona, hautarudi tena Muhimbili. Yesu ni Mwokozi. Wanakwambia utakuwa tasa, hautapata watoto, nakwambia ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Kama unanielewa, piga vigelegele, mshangilie Yesu aliye hai.
Kanisa, Bwana asifiwe. Ulivyo hata wewe umechangia uwe hivyo ulivyo. Badilika, ondoka kwenye eneo hilo, sogea eneo lingine.
Maisha ya mtu huwa yanabadilishwa na mtu mwenyewe. Jamani, unanielewa? Nilikuwa nafundisha kanisani jana juzi Ijumaa, nikasema hata vitu unavyopewa na mtu vinaweza vikawa na nguvu ndogo, lakini vitu vya kuomba mwenyewe ukavipata, unapovipata vinakuachia uamsho, tayari umeamka na imani imeongezeka, kwa sababu umeomba mpaka vimetokea. Jamani, unanielewa? Punga mkono mpaka kule nyuma kama unanielewa. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Kanisa limepewa mamlaka ya kimungu, ya kimungu kwa ulimwengu, ya kimungu kwa ulimwengu. Naomba uandike hivyo,
Kanisa maana yake nini? Kanisa sio jengo wala matofali. Kanisa sio kitu kingine unachofikiri. Kanisa maana yake ni mwili wa Kristo. Tunaposema kanisa maana yake ni mwili wa Kristo. Efeso 1:22-23. Kanisa ni mwili wa Kristo. Yesu amelizaa kanisa mwenyewe, ni mwili wake, ni mwili wa Kristo. Ndio maana wapendwa, naomba niwaambie, mtu aliyeokoka akakaa vizuri na Yesu, hata wakimloga hawezi kumpata, kwa sababu ulinzi uko juu yake sana. Sisi tumetokana na Yesu Kristo mwenyewe. Jamani, mmenielewa? Usidanganywe na watu wanasema kuokoka ni imani ya wazungu. Hapana, hakuna mzungu aliyekufa msalabani mtu aokoke. Jamani, mnanielewa? Yesu ndiye aliyekufa msalabani, sisi tukaokoka, na kwa huyo sisi tunamwamini. Jamani, tuko pamoja? Efeso 1:22-23. Kanisa ni mwili wa Kristo. Naomba mtu mmoja asome.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Sawa. Rudia tena.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Yaani unasoma kwa kituo, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Aliyevitia ni nani? Mungu Baba alimpa mamlaka ya kuvitawala vitu vyote, vikawa chini ya Yesu Kristo. Ndio maana mtu anapookoka kweli kweli, akawa na bidii ya Mungu, kila inapoitwa leo anamsogelea Mungu, na kadri unavyomsogelea Mungu ndivyo maisha yako yanavyozidi kubarikiwa na kufanikiwa sana kwenye maisha yako kiroho na kimwili. Lazima utafanikiwa, kwa sababu vitu vyote unavyovitaka, uzima, afya, baraka, mamlaka, viko ndani ya jina la Yesu Kristo.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Sawa.
Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Mungu Baba akamweka Yesu Kristo awe kichwa juu ya nini wapendwa?
Kanisa.
Kanisa. Kwa hiyo kanisa ni sura na chapa ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Na sisi tukiwa ndani ya kanisa tunamtukuza Yesu, lakini tukitoka nje ya kanisa tunamtangaza. Ndio maana ndani ya kanisa tunatakiwa wapendwa kuchangamka. Kama mwimbishaji anakuambia inua mikono, acha kununa, unatakiwa inua mikono. Kama anasema kuruka, unatakiwa kuruka, kwa sababu ndani ya kanisa tunamtukuza Yesu, na tukitoka nje ya kanisa tunatakiwa kutangaza. Tuko pamoja baba? Ndani tunatukuza, unamtukuza Yesu. Ukitoka nje unaenda kufanyaje? Msome, unanielewa? Nje tunafanyaje? Ndio. Na mkitaka muongezeke hekima, baraka, usiishi bila kusema habari za Yesu. Mbona biashara zenu mnatangaza? Mnaanzisha kampuni ya kuuza nani sabuni, unatangaza. Njoni, povu kwa wingi, unasema. Sasa naomba tangazo Yesu sana kwenye mitaa na kwenye vitongoji katika jina la Yesu aliye hai. Nasema pokea roho ya kumtangaza Yesu. Tukiwa ndani ya kanisa tunamtukuza, tukitoka nje ya kanisa tunakwenda kutangaza. Wainjilisti wenzangu mko hapa? Wakereketo wa injili mko hapa? Hata vigelegele hamna. Bwana asifiwe. Tukiwa ndani ya kanisa tunafanyaje? Kutukuza, tukuza. Nilienda kanisa moja naimbisha, Baba ninajua wewe unanipenda. Pokeaje nasema Baba najua unanipenda. Alipokea vizuri eh? Eh? Sauti iko chini. Halafu na kwenye kuimba hakikisha kuna muunganiko kati ya mwimbi anayeimbisha na wewe unayepokea. Kuna kitu kitatokea. Na kanuni ya kwanza katika kuimbisha, lazima wimbo huo unakugusa kwanza wewe. Hakikisha unakugusa, ndipo na wale unaowaimbishia utawaponya na kuwagusa. Jamani, mmenielewa? Kanisa, mmenielewa? Ndio. Ndio. Nyinyi si mmeniita? Leo nawasalimia. Leo nawasalimia.
Uweze kuwagusa. Ndiyo kanuni ya kuimba. Kama wewe mwenyewe wimbo haukugusi, na sisi tutaguswaje? Jamani, mnanielewa? Na waimbishaji, naomba mwe moto moto, jichimbie mahali, ukitoka na maiki vitu vitaeleweka katika jina la Yesu aliye hai.
Inua mkono wako namna hii. Mkono wako namna hii.
Ndio waimbishaji, mnanielewa? Kwa ya maombi migomo hamna. Miaka 13 ya uamsho hatutaki migomo.
Hatutaki migomo. Sema amina kwa jina la Yesu.
Ndio. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Pokea taarifa kutoka mbinguni. Nasema pokea taarifa kutoka mbinguni. Kuna watu mna shida, mko hapa, lakini mna roho ya kutokusamehe. Bwana anasema kama mnataka watokee, samehe, achilia, atakutokea na shida yake itaondoka.
Hiyo ni taarifa kutoka wapi? Narudia tena, hiyo ni taarifa kutoka wapi?
Tunaendelea, akiniletea nyingine nitakwambia. Kwa hiyo anza kusamehe na kuachilia.
Haijalishi una mapambano katika ndoa, anza kusamehe na kuachilia. Haijalishi una mapambano na bosi wako, acha, samehe, achilia. Haijalishi watu wanakusema vibaya, na kuna mwingine ulimkopesha pesa amekudhulumu, naomba uachilie. Kuna neema ya Bwana inakwenda kutokea katika jina la Yesu aliye hai.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Piga kifua chako, sema amina. Namba mbili, kanisa maana yake nini? Kanisa ni mkusanyiko wa Wayahudi na wa mataifa waliokusanyika kwa pamoja wapate kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kiyunani inaitwa eklesia, ni kusanyiko la Wayahudi na wa mataifa. Kwa asili sisi wokovu ulikuwa hautuhusu, lakini walipokataa Wayahudi, Wayahudi wanaokolewa na Waafrika tunaokolewa, Wayahudi wanaokolewa na Wachaga na Wahehe na Wagogo wanaokolewa, Wayahudi wanaokoka na mpaka Muha wanaokoka, kwa sababu Yesu alitukusanya akatugonga cha pamoja, sisi ni watoto wake. Hebu inua mikono juu, sema amina kama unanielewa.
Msamehe. Msamehe. Taarifa kutoka mbinguni nasema msamehe. Samehe. Bwana atakutokea. Bwana atakuinua. Bwana atakuponya. Bwana atakugusa na maisha yako yatabadilishwa. Hili ni wiki la sherehe.
Nasema hili ni wiki ya sherehe. Naomba nikwambie, unapokuja kanisani uwe na target ya kupokea kitu kipya
kitakachosogeza maisha yako. Ni time, yani unavuna. Sema nimekuja kuvuna leo.
Sema nimekuja kuvuna leo. Wote wanapoenda shambani lazima waondoke na kitu kipya. Kuna anayeondoka na matikiti, kuna anayeondoka na debe la mpunga, kuna anayeondoka na mahindi, kuna anayeondoka na maparachichi. Leo kila mmoja lazima aondoke na kitu, hakuna kuachwa hapa. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Samehe, achilia. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Andiko Ibrania 12:23. Kanisa ni mkusanyiko wa Wayahudi na wa mataifa, Kiyunani inaitwa eklesia, watu walioitwa na Mungu wapate kumwabudu katika roho na kweli. Injili ya Yohana 4:24, Ibrania 12:23 na Injili ya Yohana 4:24. Biblia inasema Mungu ni roho na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Uzima wa mtu uko rohoni, maisha ya mtu yako rohoni, mabadiliko huanzia rohoni, baadaye na asili na utu wa nje.
Jamani, hata embe zinaanzaga kuiva wapi?
Na mmoja anaweza kumeza mate, nisikilize.
Embe naanzia njano kuweka ndani, ile njano na asili na ganda la nje.
Sisi walaji tunasema hii embe imeiva.
Na masuala ya Mungu huanzia ndani ya roho ya mtu, baadaye na asili na tabia yako ya nje. Hapo ndipo mabadiliko ya kimungu tunayaona kwenye maisha yako. Uzima unaanzia rohoni, baadaye unaasili na maisha yako ya nje. Hata uponyaji, ukitaka upokee uponyaji, uwe wa presha au magonjwa yoyote, naomba nikushauri mtumishi wa Mungu, kubali kupokea kitu cha kimungu ndani. Kile kitu cha kimungu ndani ndicho kitakachozaa matunda kwa nje. Mwinjilisti, tuko pamoja? Mwalimu wa watoto, tuko pamoja? Tena niliona mkabidhi maiki leo mngetubu kabisa. Maana nyinyi mnazuia watoto wasije kanisani kwenye maombi. Naomba mwasaidie watoto waje kanisani kama nilivyokuwa nasema. Ulimwengu sio rafiki. Kusudi la Yesu kuja duniani, alikuja kutengeneza kizazi cha watu watakaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Na sasa hivi shetani amegeuza, anatengeneza kizazi cha watu watakaomwabudu shetani. Ndio maana mnasikia mambo ya ushoga, mnasikia mambo ya usagaji. Hayo hayapo. Mungu alishaweka kanuni ya kwamba lazima mwanamke aolewe na mwanaume aoe, ndipo watu wazaliane duniani. Hizo ni hila za shetani. Waleteni watoto kwenye maombi, sio meng'ang'ana naye nyumbani. Tusheni sana. Elimu haiwezi kusaidia bila Mungu. Kwa ulimwengu tulionao, watoto wanasoma lakini wako chini ya viwango, kwa sababu Mungu akiachwa hakuna kinachoendelea. Mungu lazima atangulizwe ili kanisa liwe salama. Wangapi ananielewa? Sasa alivyotangaza naomba mfuate. Leteni watoto wafanye maombi hapa. Tena ona mkabidhi unaenda kulala. Yeye anashughulika. Sasa uone la, sio amesema na wewe uje hapa tukesha. Amesema mnileteeni. Jamani, kwanza hiyo silaha pigieni makofi. Kanisa tuko pamoja. Watumishi wa Mungu tuko pamoja. Lazima Mungu aonekane kwenye maisha yetu. Sema amina kwa jina la Yesu. Andiko Ibrania 12:23 na Injili ya Yohana 4:24. Jambo lingine la tatu, kanisa maana yake nini? Kanisa ni kusanyiko la watu waliokubali wito mkuu wa Yesu Kristo. Wewe ulioko hapo umekubali wito mkuu wa Yesu Kristo. Na kanisa lazima liwe linatoa na kuingiza. Kanisa lolote linaloingiza watu halitoi, hilo kanisa limekufa. Na kanisa linalotoa watu tu kanisani hakuna wanaobaki, pia hilo kanisa limekufa. Kanisa lazima liingize watu, na wanaoshindwa kukaa na taratibu na kanuni za kanisa lazima watoke nje. Na hiyo ukimwona mtu amekimbia, acha kujiuliza maswali. Kanisa linaingiza na kanisa lina mamlaka ya kutoa. Sema amina kama unanielewa. Kwani wewe uko unakula samaki ya pelego na mezaga na mifupa yote? Una pesa? Sema kabisa mifupa. Nyama zinaingia. Na kanisa lina tabia hiyo, linachuja mzee wa kanisa. Ukimwona mtu alikuwa anaimbisha ghafla amekata kona, haeleweki. Ukimfuatia mtaani akwambia niacheni kwanza, naona niangalie dunia. Ujue huyo tayari ameshatolewa, ni mfupa wa pelega na mena anatupa nje, alafu samaki au minofu yake inabaki ndani ya kanisa. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Na ninaomba nikwambie, using'ang'anie dunia, maana dunia haina huruma na wewe. Using'ang'anie na kuifuatilia dunia, itakusagasaga na kukuponda. Anaweza akakusalimisha ni wa kumng'ang'ania Yesu Kristo, ambaye yeye akikamata maisha yako, maisha yako yatabarikiwa. Nataka nikwambie, Yesu ni mlezi mzuri. Waliong'ang'ana na Yesu wanaziona baraka, wanaona uzima, wanaona ushindi kwenye maisha yao. Nataka nikwambie, Yesu Kristo ni kiboko mwenye mamlaka ya kukutetea kwenye ndoa yako, kwenye nyumba yako, kwenye nyumba yako na maisha yako na kazini kwako. Yesu anaye mamlaka ya kuinua maisha yako. Hebu piga vigelegele ushangilie Yesu aliye hai. Atakutetea kwenye maisha yako. Yesu atakupigania. Hata watu wakiwa wanakukataa, ukiwa na Yesu bado watakurudia kukuomba msamaha. Labda umwache Yesu. Tikisa mtu kwenye bega mwambie simama na Yesu wewe. Tikisa mtu kwenye bega mwambie simama na Yesu wewe. Tikisa mtu kwenye bega mwambie simama na Yesu. Tikisa mtu kwenye bega mwambie simama na Yesu. Niseme. Kanisani.
Ukiona hufurahi hapa, basi huko nyumbani una hatari, ni hatari. Jibu lake ni danger. Kanisani ni mahali pa kufurahi. Mwangalie mwenzako mwambie wewe. Nyosha kidole mwambie wewe. Kuna mwingine haelewi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa ni mimi na wewe. Kanisa ni mimi na wewe. Na kanisa, tabia ya kutoa na kuingiza ni kanuni ya Mungu. Kwa sababu hata swala la kutenga watu au kufukuza watu, Mungu mwenyewe alianza kumfukuza Lusifa mbinguni. Mwambie mwenzako, najua huyu mchungaji tuliye naye yuko kazini. Anapenda wenye hela. Unajua wewe angalie tu wenye hela ndio anawapaka. Bwana asifiwe. Mimi nasadaka kwa vidole viwili, vidole viwili viwili. Wapo? Ya wapo hapa wapo. Wako kule nakotoka Kivule Kati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tabia nyingine ya kanisa lina tabia ya kukua na kuongezeka, na linakuwa katika maeneo saba. Linakuwa na kuongezeka. Na katika maisha yako penda kukua na kuongezeka. Upendo ndani ya ndoa. Ingawa niliwaambia siku moja hapa nikasema ndoa ina vipindi vinne vya ndoa. Lazima ndoa yote ipitie vipindi vinne. Kuna kipindi cha malaika, kuna kipindi cha ubinadamu. Wewe una muda gani mwanangu? Kipindi kile nilikuja ulikuwa bado. Sasa hivi uko kwenye ndoa.
Kwenye kipindi cha malaika.
Unaona? Amesema mchungaji, mimi niko kipindi cha malaika. Majina yote mazuri yanaitwa my honey, my dear, my carpet, my sweet, na nyingine my lotion. Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele kama tuko pamoja. Kipindi cha ubinadamu ni kipindi cha kuanza kuona makosa ya mtu mwingine, ya kwamba hivi niliolewa na mtu kumbe ana mateke. Yanaonekanaje? Upendo na sitiri wingi wa mengi, sio wa dhambi, wa mengi na dhambi ikiwemo. Mpenda mtu huwezi kuangalia makosa yake, na nimeona upendo unaweza kukuingiza kwenye mateso ghafla. Ukimpenda mtu kweli kweli, nigonge nisigonge, niseme niseme. Naomba nitolee ushuhuda wa ukweli kabisa. Mimi nilipewa taarifa na mke wangu ya kwamba baba fulani ana harusi. Nikasema sasa mimi nimechoka, nimehubiri sana, nimezunguka kwingi, naomba tu mke wangu uende. Lakini unapoenda saa ngapi unarudi? Akaniambia kati ya saa 2 mpaka saa 3. Moyo nikasema yes, kumbe anachelewa. Sikiliza kilichotokea. Saa 2:30 na waza ya kwamba yuko karibu kuja. Hamna mtu. Saa 3 hamna mtu. Nilikuwa nimelala nikakaa kwenye kiti. Nimekaa sasa nasubiri 3:30 mpaka saa 4. Nikatoka sasa kwenye kiti nikaenda sebuleni. Ilipofika saa 4:30 kwenda saa 5, sasa nyumba yangu iko karibu na barabara. Kila gari inayopita naitoa kule mpaka mwisho. Na naangalia mke wangu atoke. Niliteseka siku ile. Alikuja kwenye saa 6 na kuelekea saa 7. Nimechoka na kukaa nimeshinda, nimechungulia dirishani, utafikiri nalipa mshahara. Cheza na upendo wewe. Halafu sasa cha ajabu, mama mchungaji alipotokea, nimefungulia mlango, akasema unafanya nini sebuleni? Wewe ulitakiwa unipe pole, yaani unaniuliza mwenzako nimeteseka. Bwana asifiwe. Siku ile nilipata shida. Nachungulia dirishani. Sasa ametokea kufungulia mlango na kutana na neno, unafanya nini sebuleni? Nikamwambia utakuwa nipe pole. Mwenzako nimeteseka. Wewe uliniambia saa 3. Sasa hii saa 3 ni saa 6 na yaani niko hoi. Unafikiri ni mjibu? Wanaume wapendeni wake zenu. Nasema wanaume wapendeni wake zenu. Na wewe mwanamke mpende mume wako. Mtii. Wa baba ni kama mtoto. Yule mtoto ana tabia moja, anayempa pipi, Mandazi, huyo ndiye anayempenda na ndiye anayeambatana naye. Na wanaume sisi ndivyo tulivyo. Yule naye ambatana naye ananiheshimu, ananitii, nampenda.
Unajua kwa nini sasa hivi mnachelewa hata kuolewa mabinti wa sasa hivi? Hii maiki kumbe.
Nini? Kusoma umesoma mzee. Tena elimu nzuri, kuvaa ndo siseme, kuoga wanajua. Ila swali liko hapa, kwa nini hawapati ndoa kwa haraka? Walichofeli ni kitu hiki. Sema ehe. Tabia.
Tabia. Tabia. Tabia. Jamani, mimi ni mchungaji lakini mhubiri wa Injili, nazunguka maeneo mengi.
Tabia. Tabia. Rudisheni tabia. Na naomba hivi nyinyi mlioolewa, onyesheni mfano. Ukivaa nguo ya kitenge na nguo ya wewe mwanamume ukavaa nguo ya kitenge, shati la kitenge, na mke wako naye akavaa gauni la kitenge, mnafanana. Mwe mnafanana hivyo hivyo ndani ya mioyo yenu.
Kanisa linakuwa na kuongezeka kama wanandoa wako vizuri.
Jamani, mmenielewa? Na pengine huwa tunajichanganya wachungaji. Ukihubiri kidogo watu wanaanza kulia, unasema nina upako, kumbe wenzako wana matatizo nyumbani. Naomba mkae vizuri. Wanandoa mpo? Mlio na nyumba zenu nyosha mikono juu.
Na tena Roho akaniambia nyinyi mnatakiwa kusameheana. Mbona mnanyanyua mikono hivi kama vinakula kwa wazee?
Au hamjiamini? Nataka jambo jipya. Sema siku ya leo nataka jambo jipya.
Tabia nyingine ya kanisa, tabia ya pili linakuwa tatu, kanisa linaonyesha utakatifu. Takatifu. Utakatifu ni kutengwa na kujitenga. Utakatifu. Walawi 11:45. Walawi 11:45. Biblia inasema iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Kanisa tabia yake lazima lionyeshe uhai wa utakatifu.
Na hivi vitu ni vya kufanya mazoezi. Kuna mambo umeyazoea, uyafanya yako chini, unaamua kuacha,
wanakuita unasengenya, kataa. Mwambie sitatokea huko, mimi naenda kanisani. Kadri unavyozunguka kufanya vizuri ndivyo unavyotengeneza tabia. Na usipende kuishi chini ya viwango, ishi katika juu ya viwango. Yesu akitokea atakukumbuka na atakuchukua. Usiishi chini ya viwango, ishi juu ya viwango katika maisha yako, na utainuliwa na kubarikiwa. Na hakuna yoyote atakayepambana na wewe aweze kukupiga. Atapigwa na ataanguka. Wewe utakuwa na uzima, kisha utakuwa nao.
Maisha ya kuishi huko chini ya viwango ni hatari. Umenielewa? Ndio hapo. Unaishi chini ya viwango ni hatari. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ndio hapa wewe. Kuishi chini ya viwango ni hatari sana.
Niliwahi kuambia siku moja, narudia tena na kazi ya kipindi kilichopita. Yule pale ndo mlokole, huu ndio mwili wake.
Naomba niwaambieni watu wa Mungu, usiishi kiasalasala. Mungu kukuokoa amekunusuru na jehanamu.
Usiishi kiasalasala. Usiishi kama mtu ambaye unaigiza. Hapana, wokovu ni halisi na shetani ni halisi. Unapoishi kwa kumaanisha, lazima marupurupu ya wokovu yaambatane na wewe. Lazima kuinuliwa na kupakwa mafuta kutokee kwenye maisha yako. Lazima milango iliyokuwa imefungwa lazima ifunguke, na hautabaki kama ulivyo. Lazima uinuliwe na ufanikiwe sana katika jina la Yesu aliye hai.
Sema amina kwa jina la Yesu. Usiishi chini ya viwango.
Mwanafunzi anayesoma anataka kufanikiwa, kila inapoitwa leo anaboresha masomo yake, anaboresha ili aweze kupata nafasi nzuri kwenye maisha yake.
Huyu ndo mlokole huyu. Huu ndo mwili wake. Sasa kwa sababu alishaamua kuishi chini ya viwango, na jambo hili huwa linaletwa kwa kukosa utii. Kutii na kuelewa, kinachotanguliaga ni kutii kwanza, kuelewa ni baadaye. Kama unataka Mungu anapoleta makusudi yake huwa anataka tutii kwanza, kuelewa ni baadaye. Wanandoa utii kwanza. Sasa jambo la kuishi chini ya viwango huwa linatokana na kukosa utii. Baraka zinaambatana na mlokole yule anayeishi kwa utii. Mama, ndani ya ndoa yako unaweza ukala vitu vingi vizuri unapofungulia mlango wa utii. Wafanyakazi wanaofanya kazi za ndani unaweza ukapendwa sana kuliko hata watoto waliozaliwa ndani ya nyumba ile, kama umefungua hatua ya utii kwenye maisha yako. Utii ni kitu cha muhimu sana. Sasa huyu ndiye ameokoka, huu ndo mwili wake. Kila kinachotangaza kanisani hashiriki. Kuna maombi yeye hafungi. Kuna semina ya Roho Mtakatifu hahudhurii, yuko mtaani tu anazurura. Unajua kinachotokea? Kiroho chake kinashuka hivi. Chuchumaa mzee. Chuchumaa kama unawachungulia. Chuchumaa hivi. Hapo hapo. Na nimegundua watu wengi hawafanyi mazoezi. Leo ni leo. Jamani, mwili wa huyu uko wapi? Inua mkono sema niko hapa wapendwa.
Niko hapa.
Sema niko hapa wapendwa.
Niko hapa wapendwa.
Huyu ndio mwili wa nani? Sema wa mlokole. Huyu ndio mwili wa nani? Halafu sasa mwili uko hapa. Unataka sausage, unataka chipsi, michango hatoi, manunguniko ndo mwenyewe. Lazima tabia za mwili, mliimba tena leo. Lazima tabia za mwili zifanyaje? Zionekane. Tabia za mwili zinapenda nini? Ulisema uasherati, tena wewe ulikuwa wewe msomi vipi wewe unaniangusha? Wanafikiri nimesahau. Wewe usione nimekaa hapa kama nasinzia. Mimi nilikuwa nawaangalia. Mlokole. Kiroho chake kiko wapi? Alafu mwili uko wapi? Na mwili umepunga mkono, unataka chips na kipapatio cha kuku. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Na siku zote mwili unapingana na roho. Lakini ili ufanikiwe kwenye maisha yako kama kanisa, kama mtu aliyeokoka, lazima uwe mtii. Sasa ukikosa utii, ndio kiroho kinakuwa chini na mwili uko wapi? Sema niko hapa wapendwa.
Niko hapa wapendwa.
Iteni nyama na sausage.
Leteni nyama ya sausage.
Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Naomba niwaambieni, naomba mnisikilize kwa sababu mimi nataka kwenda kumuita Roho Mtakatifu awatembelee. Na watu wengi wako ndani ya kanisa walishakufa kabisa kiroho. Wanatembea ndani ya makanisa kama desturi, kwa sababu hawezi kurudi kwenye kanisa lake la kwanza, walishamsahau. Alishazoea nyimbo, alishazoea watu wanavyoimba, alishachukua hatua fulani. Naomba niwaambie, mabadiliko ya mtu aliyeokoka yanaletwa na mtu mwenyewe, sio mtu mwingine. Kanisa, punga mkono kama unanielewa. Alafu sasa kadri anavyoendelea kukataa kutii, anashuka kanisa. Wanatangaza labda ujenzi, yeye ananung'unika, hachangii, na mbaya zaidi anaofundisha na watu wengine. Kiroho kinashuka kabisa. Mzee kaa chini, kalia hapo, nyosha na miguu kabisa. Kiroho kiko wapi? Na mwili sasa umepanda daraja. Panda mzee ngazi. Sema niko hapa wapendwa.
Niko hapa wapendwa.
Kiroho kiko wapi? Naomba niulize swali. Hivi Yesu akija huyu anaweza kaenda mbinguni? Naomba nisikie sauti. Mwambie wapendwa, nahitaji msaada wenu.
Wapendwa, nahitaji msaada wenu.
Kwa sababu Mungu wetu yupo, anatokea na kutenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema piga vigelegele, ushangilie Simba. Sisi hatupigi kelele. Sitaenda, sisi tunagoma, sisi tunafanyaje? Hapana. Sisi tunanyamaza kimya, lakini kwa sababu taa inawaka na tuko kwenye viwango vikubwa, na tuambia atafanya tunachotaka sisi. Hata mambo ya ushoga yanayotembea Tanzania, tunayo mamlaka ya kuyaondoa na inawezekana katika jina la Yesu aliye hai. Naomba nisikie kelele nyingi kwa Yesu aliye hai. Na inawezekana. Nasema inawezekana. Leo nawasalimia katika jina la Yesu. Nasema hivi, alika watu, leta wagonjwa, utaona wanavyotembea. Yesu anawatembeza. Hata ukiwa umekata tamaa, nataka nikwambie Tegemea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Hata ukiwa unatembea huioni njia, tegemea kuiona njia katika jina la Yesu. Watu wanasema utakufa, nataka nikwambie hautakufa, utakuwa mzima katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza mamlaka na uweza itasimama juu ya maisha yako na utainuliwa katika jina la Yesu aliye hai. Nasema piga kelele, ushangilie Simba. Maisha ya kuishi bila yani hujitambui ni hasara, jumlisha hasara, jibu lake ni shoti. Na naomba leo chukua hatua, sema nakataa leo. Piga kelele, sema nakataa leo. Piga kelele, sema nakataa leo. Kila kitu kinachofuatia maisha yangu nakataa leo. Kila kitu kinachotaka kunizuru nakataa leo. Inua mkono wa kulia, sema nataka mambo mapya yaliyojaa baraka na neema. Kili kwa kinywa chako sema yaliyojaa baraka na neema. Kanisa, piga vigelegele wa baba miruzi. Sema amina. Sema amina. Inua mkono wa kulia, sema amina. Sasa huyu mlokole, kwa sababu Yesu bado hajarudi, akapiga hesabu ya kwamba akija Yesu namna hii nitaachwa. Anaanza kusikia, anaanza kutii, maombi anahudhuria, neno anasoma, ibada anahudhuria kwa bidii, kila kitu anafanya. Anafika hatua sasa anainuka. Ni zamu yako sasa mzee kuinuka. Inuka hapa, simama hapa hapo. Hasa sasa zamu yako ya mwili. Haya, shuka mzee, mwili nao unashuka sasa. Shuka kabisa, shuka hapo hapo. Mwili uko wapi? Na kiroho kiko wapi? Waambie watu niko hapa wapendwa.
Niko hapa wapendwa.
Punga na mkono sasa, waambie niko hapa.
Niko hapa wapendwa.
Makofi kwa Yesu aliye hai. Na kadri anavyonyenyekea kumtafuta Mungu na kutii, anafika hatua anapanda viwango. Kanyaga hapa mzee, wapungie mkono, waambie hapa ni naendelea mbele.
Hapa naendelea mbele.
Alafu mwili uko wapi wapendwa? Zamu yako ya kukaa. Nyosha na mguu namna hii. Mwili umetulia kabisa chini, kiroho kiko juu. Waambie niko hapa wapendwa, nasonga mbele na Yesu.
Niko hapa wapendwa, nasonga mbele na Yesu.
Tamani kuishi juu ya viwango, maisha chanya, sio maisha hasi. Jamani, mnanielewa watumishi wa Mungu? Narudia tena, hii mara ya nne. Mimi nahesabu maisha ya mlokole yanajengwa na mlokole mwenyewe. Sisi wachungaji tunafundisha, tunaelekeza, lakini wewe una hatua gani ya kumpa Mungu nafasi ya kutawala maisha yako? Kwa sababu kama unavyompa Mungu nafasi ya kutawala, ndivyo unavyozidi kubarikiwa na kuinuliwa na kufanikiwa sana kwenye maisha yako. Peni Mungu nafasi, mwili utashuka chini na kiroho kitapanda juu. Nasema hivi, mwili utashuka chini na kiroho kitapanda juu. Mwili utashuka chini na kiroho kitapanda juu. Mwili utashuka chini na kiroho kitapanda juu. Sema amina kama unanielewa. Mpe Yesu makofi wakati unaenda kukaa. Jamani, tuko pamoja. Naomba msome namuita wewe mwili wa fulani. Ulikuwa ni mfano tu. Nasema ulikuwa ni mfano tu. Sema ulikuwa mfano tu. Na sema ulikuwa ni mfano tu. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Tabia nyingine ya kanisa, limetawaliwa na ushindi. Tabia ya kanisa lilivyo, limetawaliwa na ushindi. Ndio maana ukitokea mtu yoyote analipinga kanisa, haelewa anampinga Mungu moja kwa moja. Na Mungu huwa hashindwagi. Kama kuna watu wanatafuta kanisa, watanyamaza kimya na kanisa litaendelea. Hakuna mtu atakayepigana na kanisa aliweze kanisa. Kanisa lazima lishinde, kwa sababu asili ya kanisa na tabia ya kanisa limejaa mamlaka, mamlaka ya ushindi, limejaa nguvu, nguvu ya ushindi. Mahali popote kanisa lilipo linatangaza kushinda, sio kushindwa. Ndio maana Mathayo 16 na mstari wa 18 Yesu anasema ya kwamba nimewapa mamlaka, anasema ya kwamba nami nakwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sisi hatushindwi na wachawi wala ushirikina wala waganga wa kienyeji. Sisi ni washindi, sisi ni washindi, sisi ni washindi. Piga kelele, sema mimi ni mshindi.
Kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kanisa lina mamlaka ya kuubadilisha ulimwengu. Hata ulimwengu umekaa vibaya, kanisa likichukua nafasi, likiteki control, likiteki control. Lazima kanisa libadilishe ulimwengu, lazima kanisa litangaze mamlaka, lazima kanisa liweke uzima, lazima kanisa liachilie neema, lazima kanisa liachilie uzima. Watu waliokufa lakini kupitia kanisa watafufuliwa, kwa sababu Yesu alikaa kaburini siku tatu na siku ya tatu akafufuka, akafufuka. Yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Piga kelele, sema yu hai, sema yu hai, sema yu hai. Inua mkono kulia, sema yu hai. Sasa mwanaume akakaa siku 40, alipofufuka alijidhihirisha mara 17, akakaa duniani siku 40, siku ya 40 akaondoka akaenda mbinguni. Mle mbinguni alikaa siku 10, siku 10 jumuisha 40 tunapata 50. Ndio tunapata neno la Kigiriki linaloitwa Pentekoste. Pentekoste ilikuwa ni siku ya mavuno kwa Wayahudi, na sisi wiki hii tunavuna roho, tunavuna nguvu, tunavuna mamlaka. Nataka nikwambie, hata ungekuwa umekata tamaa, nataka nikutangazie ni wiki ya kuinuliwa, ni wiki ya kubarikiwa, ni wiki ya kuponywa. Hautabaki kama ulivyo. Kuna neema ya Bwana inakwenda kutokea. Umekata tamaa, unainuliwa sasa, unabarikiwa sasa, unaponywa sasa, kwa sababu Roho yuko mahali hapa, yupo mahali hapa, yupo, yupo, yupo. Roho wa Bwana, piga kelele, yupo. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, ikabosai. Inua mikono yako juu, nika macho yako, ikabosaya. Weka vitu vyako chini, simama hapo ulipo. Inua mikono yako juu, naomba niwekee muda kuabudu. Inua mikono yako.